Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa niko na mwenzangu Betty Omara. Habari za asubuhi.
Nzuri tu, hali yako jamaa?
Kwema?
Kwema kabisa.
Da, naona mambo yamezidi kupamba moto. Tunaambiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameuliza maswali yale ambayo yalikuwa yanaumiza wananchi vichwa, kwamba imekuwaje mtu ilikuwaje kwaje mtu akatekwa na alivyorudishwa, maswali ambayo wananchi wengi walikuwa wakijiuliza hayo maswali.
Mm, mm. Kila watu wengi wamekuwa wakijiuliza
Sasa ameliachia jeshi la polisi kwa sijui maswali hayo atayajibu vipi, lakini naamini mamlaka zinazohusika zitajibu hayo maswali.
yatajibika. Mhm.
Ni wasaa wa mapitio ya magazeti, ikiwa nimejiunga na mwenzangu Betty Omara na mkononi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Mwananchi vile vile na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Nina gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Bingwa. Karibu jamaa.
Naam, nianze na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Jumanne Machi 5, 2019. Habari kubwa katika gazeti hili ni JPM aibua maswali matano kutekwa kwa Mo. Asema Watanzania si wajinga, wanafahamu na wanajua kupima mambo. Sirro apewa maelekezo. Aliyetekwa alifikaje viwanja vya Gymkhana? Nani mmiliki wa nyumba ambayo polisi walisema Mo alifichwa? Kwa nini mtu ambaye walisema aliwabeba watekaji hajapelekwa mahakamani? Iweje watekaji wakaacha silaha eneo la tukio? Polisi walivyoshughulikia tukio hilo ndivyo mambo ya kisasa, kama ilivyo jina la Kamanda Mambo Sasa. Haya, bosi kampuni ya mfalme OBC kizimbani kwa utakatishaji fedha. Profesa Kabudi aanza kwa kutoa onyo. Maiga aeleza ya mambo ya nje. Serikali yaondoa kodi za dawa za magonjwa adimu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la michezo. Yanga sasa kuchaguana Machi 10. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Simba kuifuata Saoura na silaha 20. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni Sumaye afichua siri Lowassa kurudi CCM, asema mafuriko ya 2015 hayakuletwa na yeye, atoa msimamo wake. Lazaro Nyalandu atoa ya moyoni. Habari ni katika ukurasa wa 4. Kwa heri Ruge, jeneza la Ruge la shushwa kaburini kidigitali. Habari ni katika ukurasa wa 3. Sakata la Mo Dewji laibukia Ikulu, JPM ashangaa mambo sasa kunywa chai na mtekwaji, Kabudi na Lissu waliamsha. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mkurugenzi OBC ashtakiwa kwa uhujumu uchumi, wajawazito kujifungulia njiani. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho umeandika kituo kinachofuata ni Algeria, kikosi kupaa leo, kocha matumaini kibao. Habari ni katika ukurasa wa 19. Na kocha Stand United asema Simba inabebwa. Serengeti Boys yaanza vibaya UEFA assists. Habari ni katika ukurasa wa 19. Madrid hasira zote za El Clasico kwa Ajax leo. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nikamate gazeti la Mwananchi. Habari kubwa hapa ni JPM aliamsha sakata la kutekwa Mo Dewji. Ni baada ya kuhoji utendaji wa polisi kuhusu tukio hilo. Asema Watanzania si wajinga, wanajua kuchambua mambo. Vigogo kikangoni akiwemo Kangi Lugola, IGP Sirro na Kamanda Mambo Sasa. Maswala ya JPM kuhusu taarifa za polisi kutekwa kwa Mo. Dr. Kigwangalla awasubiri TAKUKURU wa Mbani Nyalandu. Kikwete avutiwa jinsi Nigeria wanavyohesabu kura kwa uwazi. Siku 1312 za Edward Lowassa ndani ya Chadema. Shujaa Ruge Mutahaba amelala milele. Jamii, unataka kuishi miaka 100?
Siri hii hapa. Ukurasa mwisho gazeti hili la Mwananchi ni habari za michezo. Kocha Simba Sport Club ageukia Waarabu ligi ya mabingwa. Wadau wavunja ukimya utovu wa nidhamu ligi kuu. Gazeti la Mwananchi hilo, ukurasa huu wa michezo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni JPM awabana polisi kutekwa Mo Dewji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Bidhaa za Tanzania zateka soko la Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Uganda yatimiza ndoto kuunda magari yake. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha hapo ni kwa heri ya kuonana Ruge jasiri mwongoza njia. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo ni waombolezaji wakiwa katika viwanja vya Gymkhana mjini Bukoba mkoani Kagera jana wakati wa utoaji wa heshima za mwisho kwa mwili wa Ruge Mutahaba kabla ya maziko yaliyofanyika kijijini kwao Kiziru. Maziko ya Ruge haijapata kutokea. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba yaipania JS Saoura. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mwamuzi ayua Gor Mahia ya Algeria. Serengeti Boys haijakata tamaa. Klopp afurahia kuwa nyuma ya City na mshambuliaji Stoke City aitwa Burundi. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo. Katika habari picha hapo ni wafanyakazi wa benki ya NMB wakifurahia medali walizokabidhiwa baada ya kumaliza mbio za kilomita 21 za Kili Marathon juzi mjini Moshi kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa, JPM aibua hoja mpya kutekwa kwa Mo Dewji. Ashangaa polisi kuwaona Watanzania kama wajinga. Asema sakata hilo lilizua maswali yaliyokosa majibu hadi sasa. Kabudi awatumia salamu wanaoichafua nchi nje. Kigogo wa OBC afikishwa kotini. Ruge azikwa kifalme Bukoba. Ukurasa mwisho ni habari za michezo. Neymar aifungulia mlango Madrid. Yanga na dua la mwewe Simba Sport Club. Zahera asema presha kwa Msimbazi na wataangukia pua wasipotarajia huku. Aussems afunguka kuifumua J Saoura. J Saoura hiyo ndo timu ambayo itakayocheza na Simba Sport Club ligi ya mabingwa.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba full mzuka yaifuata JS Saoura kibabe, waahidiwa mamilioni waondoka na mpishi walinzi. Aussems asema hawaendi kizembe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Uchaguzi Yanga sasa Machi 10, habari ni katika ukurasa wa pili. Du, Klopp asingizia upepo kuwazingua Goodison Park, habari ni katika ukurasa wa 24. Mwenyekiti awatuliza nyota Coastal Union, habari ni katika ukurasa wa 5. Zahera awafungia kazi KMC na kwa heri Ruge jasiri muongoza njia, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa weka niweke, Real Madrid yafikiria ubingwa Ulaya, ya hapa kuendeleza ubabe, Dortmund kupindua meza ya Spurs kibabe leo, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Sarri apiga biti wapinzani England na Solskjaer asema hao PSG wajiandae watakutana na surprise. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la Bingwa.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili ni bunduki hii kutua Yanga Sport Club. Kwa Yanga hii msidanganywe, Tambwe awatesa sana tu. Tulieni, Mwarabu Mwarabu kwao. Magufuli alianzisha upya sakata la Mo Dewji waliojaribu kulichoma moto gari, lakini baadaye Aliyetekwa akaonekana na kunywa chai ya mambo sasa. Haya, hiyo ni kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwisho kabisa ni ukurasa wa michezo huu, na ni gazeti hili hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Man U Liverpool zagongana kwa Isco. Pressure Klopp asingizia upepo mechi dhidi ya Everton. Haya, gazeti hilo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Bingwa.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na basi ni wasaa wa kumruhusu mwenzangu Betu Mara apate mapumziko mafupi. Baadaye atarejea katika kuhakikisha na kuburudisha vema kabisa, nami nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na itakuwa ni wasaa wa mada ya siku. Na leo basi tutaangazia sheria ya takwimu iliyopitishwa Septemba 10 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, tutaangazia namna ambavyo sheria hii ilivyoweza kuwa mwarobaini kwa changamoto zile ambazo tulikuwa tunazipata hasa katika masuala ya upatikanaji wa taarifa za kitakwimu. Haya, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea zaidi.